Bwana Kibeshe, Israel Mwenda ni mwananchi sasa hivi, ametambulishwa leo kuitumikia jezi ya Yanga.
Ya Israel Mwenda ni mwananchi na tumempokea, lakini mimi binafsi sijampokea kwa sababu kumbuka kwamba ukiangalia kwa sasa hivi kwanza tuna shida ya wachezaji wenye profile kubwa sana, sio wachezaji ambao wametemwa sehemu nyingine au wamekosa nafasi sehemu nyingine afu waje kuchezea Yanga kwa sasa hivi, kwa sababu Yanga sasa hivi sio Yanga ile tena ya kuunga unga wachezaji. Na nasema hivyo kwa sababu wewe angalia Israel Mwenda alisajiliwa na Simba lakini hakuperform wakati mana naye ameenda Singida Black Star pia hajafanya vizuri, kwa maana haanzi kikosi cha kwanza mara kwa mara, ameachwa. Leo hii tunataka kumchukua sisi, mbaya zaidi kwa mkopo. Hii kidogo mimi nipa mashaka kiukweli, na ndio maana naposema kwamba mimi binafsi sijampokea.
Hujampokea kwa nini?
Yes.
Na kati mchezaji ambaye Yanga Africans, viongozi wako wa Yanga wameona ni mchezaji mzuri ambaye atakuja kuifaidisha Yanga Africans.
Yanga ni kweli viongozi unajua nikwambia kitu kimoja, viongozi nao binadamu kama sisi. Kuna sehemu wanafanya vizuri, kuna sehemu wanakosea kama binadamu. Ukiachilia kwamba viongozi wa nyadhifa za juu hasa katika swala zima la usajili, pia nao binadamu wanakosea. Sawa, kwa maana leo hii anapokosea kiongozi wako sio mbaya kumwambia bwana hapo umekosea, kwa sababu naye binadamu. Kwa hiyo ukisema kwamba viongozi wangu kwamba wao ndio wamefanya usajili sawa, lakini ukiangalia kiukweli kabisa kwamba kwa mimi naona kwamba sawa watakuja kutusaidia, lakini hasa katika ligi ya ndani. Lakini sasa hivi sisi unaangalia kabisa kwamba tumepoteza mechi mbili za kimataifa, tena mechi muhimu ya nyumbani na ugenini. Ya ugenini sio mbaya, lakini ya nyumbani. Kwa hiyo itakiwa katika dirisha hili dogo tuangalie kwamba tuliteleza wapi, na kwa sababu hii yote inatokea kwamba Yanga sasa tuna shida ya backline, beki kama wakiumia, kama Baka akikosekana changamoto, akikosekana yao changamoto, amekosekana Boka changamoto. Kwa hiyo sasa hivi viongozi takiwa dirisha hili dogo wapambane kuhakikisha kwamba wanapata mchezaji mwenye quality, sio kuja pale kwamba tunamtest kwamba aanze kikosi cha kwanza au asianze. Kwa hiyo inabidi tupate mchezaji ambaye atakuja kukava nafasi moja kwa moja kama ya Boka. Yes.
Lakini kwa Israel unaamini ya kwamba sawa, lakini sio mchezaji yule ambaye anaweza kuja kuisaidia Yanga kimataifa.
Sio mchezaji ambaye anaweza kuja kuisaidia kimataifa moja kwa moja, ila kwa sababu sasa hivi tuna shida katika safu ya ulinzi. Yanga sasa hivi kiukweli tuna shida ya mabeki, sio mbaya, na kama unapokosa kwamba mmepambana, lakini kwamba angalau kwa sababu Patrick Israel Mwenda au sio, atakuja kusaidia katika safu ya ulinzi, kwa sababu tu kwamba wachezaji wetu muhimu hawapo, na hicho ndio labda viongozi ndio hicho wamekitazama. Lakini kiuhalisia kwamba huyu anaweza kutuvusha katika nchi ya ahadi tunapopahitaji kwa haraka haraka, uwezo ukapata jibu kama hiyo. Yes.
Israel Patrick Mwenda alitumikia klabu ya Simba, lakini pia kuna mengi ambayo yalikuwa yanaongelewa kuondoka ndani ya Simba. Moja kati ya stori ambazo kwa zinazungumzwa mno ni kati yake na Shomari Kapombe, mambo kwa hakuna maelewano mazuri. Moja kati ya stori zilikuwa zinazungumzwa pia ni kupigana misumari, yaani ndumba ilikuwa zinahusika, mwingine akae benchi, mwingine apate nafasi. Sasa mmemleta kwenu mwananchi,
Cha kwanza mimi kwanza katika swala la uchawi huwa silipi nafasi kubwa sana, japokuwa hayo yamezungumzwa sana. Ila mimi nakuja kuona kwamba huu ni mchezaji wa ajabu ambaye hajawahi kutokea katika nchi hii, mchezaji ambaye ndani ya mwaka mmoja amesajili timu tatu. Amesajili dirisha kubwa, amesaini Simba, akasaini Singida, leo hii anasaini tena Yanga, mwisho wa mwaka anasaini tena Yanga. Na hilo unaambiwa hivi, Waswahili wanakuambia lisemwalo lipo, kama halipo linakuja. Inawezekana akawa na vitu kama hivi vya wizard. Unajua watu wenye imani hiyo pia inawezekana kwamba hilo lipo, japokuwa mimi sio muumini sana kuamini uchawi. Yes.
kidogo kuna kama shaka mashaka, Waswahili wanakuambia lisemwalo lipo.
Lisemwalo lipo, ndio maana nasema kwamba kutoka kwa Simba kama hilo kwamba ilikuwa linazungumzwa kwamba lipo nalo, ndio maana nikasema kwamba mimi siwezi kuthibitisha kwamba ni kweli kule kwa sababu ya wizard. Lakini anakuja huku Yanga na anakuja huku watu kwanza huku Yanga, jambo la kwanza hakuna mchezaji anayerogeka. Kama amezoea Alikuwa anaroga huko, huko atapigwa msumari, yeye ndo atakuwa anakaa benchi mwanzo mwisho. Yes.
Unaamini pale anaweza kumweka Yao Kouassi bench Young Africans?
Haiwezekani. Labda Yao Kouassi awe na majeraha, awe na tatizo la kifamilia, lakini kwamba yupo timamu kimwili, kifitness, uwanjani, kila kitu. Hakuna mchezaji yote ambaye anaweza kumweka benchi Yanga kwa Israel Mwenda, kwa mimi ninavyotazama. Yeah.
Watani zenu wanasema ya kwamba sasa hivi scout yenu inaitazama sana Simba, yaani mnaangalia sana wachezaji ndani ya Simba. Tumemuona Mwamba wa Lusaka katokea pale, tumeona Baleke ambaye alitumikia Simba, lakini pia Young Africans mkamsajili, japokuwa mmemsajili kutoka kwingine, lakini pia alipita pale. Tumeona kwa Magician Okra naye alitumikia Simba mkamchukua. Tumeona Jonas Gerard Mkude mmemchukua leo, Israel Patrick Mwenda ndani ya miaka hii miwili mmoja mmechukua wachezaji karibuni wanne ambao washatumikia ndani ya Simba Sports. Kwamba Young Africans jicho lenu linaangalia Simba sasa hivi usajili.
Sio hicho tu ninaangalia Simba, ila kwa jambo la kwanza kutokana na hicho, mimi moja kwa moja katika hili swala tunapoteza game za nyumbani, tunapoteza game za nje, ni kwamba kwa kifupi kuto kufanya vizuri pia hilo linachangia, kwa sababu leo hii unapochukua mchezaji timu pinzani ambao unaona kabisa hawa ndio mahasimu wangu au maadui wangu kwenye pitch, siongelee uadui kwamba labda huku maisha mengine kwamba watu wanagombana na nini, yani kwenye pitch. Kwa hiyo Simba na Yanga uadui upo kwenye jadi na jadi, hasa kwenye uchezaji wa mpira husika wenyewe. Kwa hiyo ukiangalia kabisa kwamba viongozi hasa wanapochukua wachezaji kutoka upande wa pili ambao ni Simba, wanapokuja ndani ya Yanga, mimi mara nyingi wanafeli. Kwa maana uliowataja Jonas Mkude, unaona kabisa mpaka leo hamna anachokifanya. Tulichukua Okra, au sio? Kata mwisho kwa mbwembwe hajawahi kutokea, lakini mwisho wa siku yeye ndo leo hii kwanza ndo ametoweka siku kwenye bana kutoka kusajili yeye, Okra yumo na alitoka Simba. Hiyo ni changamoto nyingine. Pia kuna Jean Baleke tangia amesajiliwa mpaka leo kacheza mechi mbili. Kuona kabisa kwamba wachezaji wanaotoka Simba kuja Yanga hawana mafanikio wao kwanza wao wenyewe, pia sisi hawatupi mafanikio au hatupi kile tunachokihitaji. Pia hii ni changamoto. Kwa hiyo pia kuna jambo la kuwashauri viongozi kwamba viongozi angalieni basi angalau kwa sababu wachezaji sio lazima tu watoke Simba. Kuna timu kibao, umeelewa? Japokuwa huyu Israel Mwenda ambaye tunamzungumzia hapa tumemtoa Singida kwa sasa hivi, lakini kwamba ukiangalia alisajiliwa na Simba hao hao, umeelewa? Kwa hiyo naona kabisa kwamba hapa pia viongozi wana jambo la kufanya, au scout wanaohusika katika swala zima la usajili waangalie jambo la kufanya. Kama nilivyosema hapo awali kwamba sasa hivi tuna shida sana ya mabeki. Tuna shida ya mabeki, tuna shida ya winga, kwa maana akiumia mchezaji mmoja au akiumia beki mmoja au akipewa nyekundu beki mmoja, basi hapo inakuwa changamoto sana sisi kuona kwa yani tunamwangalia mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo mimi upo na washauri sana viongozi wasiangalie sana kwamba mchezaji lazima atoke Simba, waangalie sehemu wachukue wachezaji wazuri, quality ambayo inaweza kwamba huyu akija atatupeleka nchi ya ahadi. Yes.
Kwa unaamini viongozi wako kama watakuwa wanafeli hivi?
Unajua swala la usajili ni kamari. Kwa hiyo siwezi kusema moja kwa moja kwamba wanafeli. Labda wao kuna kitu wamekiona, lakini kwa jicho kwa sisi mashabiki tunaona kabisa kwamba usajili huu ni yani kama tumebeti, unaweza kawa yes au kawa no, lakini mimi sitarajii kama tunaweza tukapata big yes moja kwa moja. Yes, ni usajili ambao kama yani kama tuna test mitambo hivi. Na naongea hivi kwa sababu wewe angalia Simba aliachwa kwa nini? Kule Singida Black Star wamemchukua, afu leo hii alikuwa hapati namba kwa nini? Ana mapungufu gani huyo? Kuperform sio kuperform, labda anapoitwa timu za taifa kidogo unaona kabisa yes, kidogo anapambana, lakini kwamba unaangalia kabisa kwamba Simba hakuwa na wakati mzuri, Singida Black Star hakuwa na wakati mzuri mpaka tunataka kumchukua sisi Yanga. Na hii mimi inanipa hasira sana kwa sababu yani tunasema tangia ametambulishwa mpaka sasa hivi mimi sina raha. Tunasema sana kwamba sasa hivi mmekuwa watu wa kuokota okota wachezaji. Jambo la pili unaona mbaya zaidi kwamba tumemchukua kwa mkopo kama hatuna hela, yani kwamba hii aibu mimi na mwenzangu nani, kwa sababu na kwa sina amani hata hapa mtaani napoishi kwamba tumekuwa watu kusemwa sana watani zetu wa jadi.
Naeleza kuna mwingine kama unamtaka hivi uongozi naelezwa Aishi Salum Manula yuko kwenye lada za Young Africans.
Sasa hapo ndo tutaenda kufeli kabisa, kwa sababu Kwa hiyo sasa hivi itakuwa kama ni Simba B sasa, kwa sababu kila mchezaji akiachana na Simba tunamchukua sisi Yanga. Kila mchezaji akiachana na Simba tunamchukua sisi Yanga. Hii kwa nini? Kwa hiyo yani kwanza hii huyu achana naye kabisa. Na afu kitu kingine yani kwamba Aishi Manula tangia Diarra amekuja nchi hii kuitumikia Yanga, mpinzani wake mkubwa ni Manula katika nafasi anayocheza. Afu leo hii ukamchukua huyo huyo mlete,
Misumari juu ya misumari inakuja. Huku Mwenda, huku Aishi Manula.
yani mimi sisemi sana. Yaani unajua tukiongea sana watu watasema huyu anaongea sana, lakini hebu angalia huyo mpinzani mkuu ndo namchukua aje. Kweli swala kama ni la kweli, waachana nalo mara moja viongozi. Yeah, kama ni la kweli waachana naye. Kama tetesi ishe, ibaki tetesi ishie hapo, lakini sio wamchukue.
Bwana Mwananchi Kibeshe, shukrani.
Asante sana.